Urusi imeendesha mashambulizi makubwa ya makombora na drones dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, na kugonga jengo linalotumika na ujumbe wa Umoja wa Ulaya. Watu wasiopungua 14 wameuawa katika mashambulizi hayo. Ukraine imesema shambulizi hilo lililenga makusudi kusababisha kejeli kwa juhudi za amani zinazochochewa na Rais wa Marekani Donald Trump. Mkuu wa sera za kigeni wa EU alisema shambulizi hilo ni dhihaka kwa jitihada za amani. Wakati huo huo, viongozi wa Ukraine wapo kwenye msururu wa safari za kidiplomasia kutoka Riyadh hadi Uswizi na kisha New York. Hata hivyo, wachambuzi wameonya kuwa hata mazungumzo yakifanyika hayana uwezekano mkubwa wa kuzaa amani ya kudumu. Mashambulizi hayo yalifanyika usiku wa kuamkia Alhamisi na yametajwa kama shambulio la pili kwa ukubwa tangu vita kuanza miaka 3 iliyopita. Jeshi la anga la Ukraine limesema Moscow ilirusha jumla ya makombora na drones 629 kutoka pande mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu, makombora ya ballistic pamoja na drones za Shahed zenye asili ya Iran. Moja ya makombora hayo lililipua jengo la ghorofa na kusababisha shimo la sakafu tano lililorarua jengo hilo katikati. Takriban majengo 100 yameharibiwa ikiwemo jumba la biashara mjini, huku maeneo 20 tofauti ya Kyiv yakiripotiwa kushambuliwa. Huduma za dharura zilisema takriban watu 10 bado hawajulikani walipo. Vikosi vya uokoaji vilionekana vikiwatoa manusura kutoka chini ya vifusi, huku wengine wakipokelewa wakiwa wamefariki na kuwekwa kwenye mifuko mieusi ya maiti. Mashine nzito za ujenzi zilitumika kuondoa vifusi na mamia ya wakaazi walikusanyika wakisubiri taarifa za ndugu zao waliokwama. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mashambulizi hayo yanathibitisha kuwa Moscow imechagua makombora badala ya meza ya mazungumzo. Zelensky alisisitiza wito wa vikwazo vipya dhidi ya Urusi huku akiwataka washirika wa Kyiv kama China na Hungary kuchukua msimamo mkali zaidi. Kwa upande wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alilaani shambulizi hilo baada ya makombora kulipua pia jengo la ujumbe wa EU mjini Kyiv. Mashambulizi hayo yametokea siku moja tu baada ya Kremlin kusema haina mpango wa kufanikisha mkutano wa haraka kati ya Zelensky na Rais Vladimir Putin. Mapema mwezi huu, Putin alikutana na Rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska, lakini hakuna makubaliano madhubuti yaliyofikiwa kuhusu kumaliza vita. Moscow imekuwa ikisisitiza Kyiv ikubali kukabidhi maeneo zaidi na kukataa msaada wa kijeshi kutoka magharibi kama masharti ya amani, jambo ambalo Ukraine imekataa katakata. Hadi sasa, wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusonga hatua kwa hatua kwenye uwanja wa kivita wakiwa na faida ya nguvu kazi na silaha. Ukraine inasisitiza kuwa kabla ya makubaliano yote ya amani, inahitaji dhamana ya kiusalama kutoka magharibi ili kuzuia mashambulizi mengine ya baadaye kutoka Moscow, madai ambayo Kremlin imekataa.